Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.
Anil khush wal khidai. Huu ni mlango wa kukatazwa khush na hadaa. Khush na hadaa kwa maana mamoja. Huu ni mlango wa kukatazwa hadaa. Huu ni mlango wa kukatazwa hadaa. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, walladhina yu'dhuna almu'minina, wale ambao wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasi na wasichokichuma. Bighairi maktasabu, pasi na wasichokichuma, maana pasi na jambo walilolitenda. Faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubin, hakika wamebeba uzushi na dhambi zilizokuwa wazi. Wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake kwa jambo wasilolifanya, wamtuhumu mtu kwenye jambo ambalo hakulifanya. Mwenyezi Mungu anasema watu wa sampuli hiyo wanaofanya kazi hiyo, faqad ihtamalu buhtanan, hakika wamebeba uzushi, wa ithman mubin, na dhambi zilizokuwa wazi wazi. Al-Ahzab 58. Wa ana Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amwaradhi Mwenyezi Mungu yeye, qala, amesema na Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man hamala alaina silaha, mwenye kubeba juu yetu silaha, falaisa minna, si katika sisi. Man hamala alaina silaha falaisa minna, mwenye kubeba juu yetu silaha si katika sisi. Wa man ghashana, na mwenye kutuhadaa, falaisa minna, si katika sisi. Mtume kasema katika hadithi hiyo vitu viwili, man hamala alaina silaha falaisa minna. Muda wote umeshika kisu, umeshika wembe, unakaa mbele za watu unajibonge la jikisu limetokeza hapo. Muda wote bwana unawatisha tisha wenzako muda wote. Haiwi halali kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzie. Sasa wewe muda wote unatisha tisha watu. Kwa hiyo inaingia silaha, bunduki, mara unakipanya nani, una nani sema nini? Una kipanya cha nani cha kuku umekishika mkononi, atisha tisha watu wengine hata risasi moja hakina. Lakini watu wakuogope tu. Man hamala alaina silaha falaysa minna wa man ghashana falaysa minna, mwenye kutuhadaa katika sisi. Si maneno yangu, ni maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim. Wa fi riwayati la, na katika mapokezi ya huyo Muslim, anna Rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ala subrati taami, alipita juu ya lundo la chakula. Ala subrati taami, juu ya lundo la chakula. Subrati taami, lundo la chakula. Fa adkhala yadahu, Mtume akauingiza mkono wake fia, katika lundo lile, kama vile kadiria mahindi yamemwagwa lundo, au mpunga umemwagwa lundo. Mtume akaingiza kidole chake katika mkono wake katika lundo lile la mchele au lundo lile kama mfano la mahindi. Fanalat asabi'uhu, vikapata vidole vyake Mtume Muhammad, balalan, umaji umaji, vikapata vidole vyake Mtume salama balalan, umaji umaji. Faqal, akasema Mtume Muhammad, ma hadha ya sahib at-ta'am, ni kitu gani hiki ewe mwenye, ewe muuzaji chakula? Ma hadha ya sahib at-ta'am, ni kitu gani hiki ewe muuzaji chakula? Wauza chakula, je, ni kitu gani hiki nimekutana nacho kwenye chakula chako unachouza?
Kala, akasema kweli yule muuza chakula asema asabatuhu samau, asabatuhu, yamekipata chakula hicho, kimeyapata chakula hicho, imeyapata chakula hicho maji, yamepata chakula hicho maji. Samaa kwa maana ya mbingu, min dhikril ba, min dhikril hair wa al mahal, unajua mbingu ya kusudiwa mvua. Kwa hiyo kusema imepata mbingu, ya imekipata chakula kile mvua. Asabatuhu samaa, imekipata chakula kile mvua. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kala, akasema mtume, afala ja'altahu fawqa at-ta'ami, kwa nini usingekijalia juu ya chakula kile chakula kilichotota? Kwa nini usingekijalia juu ya chakula? Afala ja'altahu fawqa at-ta'am, haungekijalia juu ya chakula. Hata yarahu nnasu, hayo maji haungejalia juu ya chakula. Hata yarahu nnasu, mpaka wayaone watu. Kwa nini kile kilichotota usikiweke juu ili watu wakija wajue kwamba chakula hiki kimetota? Hata yarahu nnasu, mpaka wakione watu, mpaka waione watu. Man khashana falaisa minna, ndio sababu nuzul, mwenye kutoa dasi katika sisi. Man khashana falaisa minna, mwenye kutoa dasi katika sisi. Unafanya ghila, unafanya uongo, kile cha kizuri unakiweka juu, kibaya unakiweka chini. Ndio dasturi ya wafanyabiashara wengi. Akuuzia viazi ndoo nzima, chini kule kaweka vile viazi vilivyooza, juu hapa ndo kaweka vile vinavyonona vile 5,000 hiyo, kumbe unanunua viazi vya 2,000. Wote akakufanyia khiana. Ndio maana khashana falaisa minna, Mtume asema mwenye kutoa dasi katika sisi, maana laisa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuwa ni katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamala alaina silaha isma kinayatu anil baghi, ni kinaya cha dhulma wa khuruji ala jamaati almuslimin, na kutoka juu ya kundi la Waislamu. Maana anayefanya watu kuwa anapiga piga na watu. Falaisa minna, tamko falaisa minna ai laisa ala hadiyina wa min ahli tarikatina, hakuwa ni katika watu katika uongofu wetu na ni katika watu wa tarika yetu. Asema lilghushi anwa'u mutaaddida, hiyo ghushi hiyo hadaa nayo ina nawi mbalimbali, imetanawu anwa'u mutaaddida. Fakad yakunu ghushan ma'nawiyan, huwa ikapatikana ghushi ya kimana, huwa ikapatikana ghushi ya kimana. Wa huwa an talbisa albatilu thawba alhaq, nako ni kuivisha batili nguo ya haki, ni kuivisha wewe batili nguo ya nini? Pia kule kusema uongo kwamba waulizwa huyu ni mtu mwema, anaweza kushirikiana naye kufanya biashara. Mwenzako akutaka shura kwamba auliza, je, huyu Juma anaweza kufanya naye biashara? Wale wanasema hana neno, mfanya biashara mkubwa sana, anafanya biashara zake maridadi kweli kweli, sio mchezo, ukishirikiana nao umefaulu. Kumbe mwenyewe ni mwizi tapeli, na wewe unajua huo. Hiyo pia ni ghushi, ghushi ya kimana. Sawa sawa. Ile ya kwamba umebadilisha cha kizuri kwenda kwenye kibaya, ile ghushi nani dhahiria, lakini ya kimana ni hiyo, unamwaminisha mtu anaingia hasara kwenye kitu ambacho sio sahihi. Inaeleka vizuri hapo? Au akuuliza, je, nikifanya biashara hii ya kuuza mahindi sasa hivi napata faida? Asema inalipa sana hiyo. Tena nasema, je, nikanunulia hapa? Sema nenda kanunulie kijijini. Wakati unajua mvua zinanyesha magari hayapiti. Akienda kununua kule si ataharibika, au maembe, biashara ya maembe.
Ambia haya twende huko ndani ukanunue maembe, maembe bei rahisi. Ndio atatoaje kule? Na unajua kuna mtu katikati, gari haliwezi kupita. Si maembe ataivia njiani. Kwa hiyo pia utakuwa umefanya ghushi. Ndio ghushi ya nini? Ghushi ya maana. Wa yakuna ghusha madi ya inayojulikana kaifai alaibi fi sila, kama kuficha aibu katika bidhaa. Wa khalatul jayyid birridi, na kuchanganya kizuri kwa kibaya. Hii nayo ni ghushi ambayo ni mashuhuri. Walimradi hakutakikani kufanya hivyo. Taharimu shuhuri silahi fi wajhi almuslim, kuharimishwa kutangaa kwa silaha katika nyuso za Waislamu. Waislamu kwa wakati wote watu wameshikashika masilaha, huyu kashika bunduki, huyu kashika mkuki, huyu kashika panga. Maana mko vitani, hakuna amani. Almuslim man salima almuslimun, Muislamu ni yule ambaye amesalimika Waislamu wenzie. Sasa hiyo muda wote mzee umefika mpiga combat na nini, unatishatisha watu mtaani, sio Uislamu huo. Tunaeleka uzuri. Wataharimu alghushi fi taamuli ma'a nas, na kuharimishwa ghushi katika muamala na watu. Wajibu ala albai ayabia lilmushtari alaiba fi sil'a, ayubayina lilmushtari aiba fi sil'a. Unatakikana kwa mfanya biashara, muuzaji bidhaa, aiweke wazi kwa yule mnunuzi ile aibu ya bidhaa yake, kwamba bidhaa yangu hii ninayokuuzia ukiiweka siku tatu imeharibika, sharti uifanye hivi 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 hivi. Nasema utouza milele. Ukifanya hivyo hutouza. Kama utakuwa unawaeleza watu uhalisia biashara, kwa maana biashara huwezi. Kwa hiyo waibie sasa, kafanya kazi nyingine. Kama biashara, kama kazi ya biashara huwezi kusema kweli, kafanya kazi nyingine. Sababu kazi afdhalul amal, bora ya kazi ni ukulima, sio biashara. Katika zile kazi bora ni ukulima, japo ndo unaonekana kama tu duni hivi tu, labda anaona kazi ya kufanya kazi serikalini ndio kazi bora. Serikalini kuna shubha nyingi, shubuhati nyingi, lakini biashara na ni ukulima kisha biashara. Tunaelewa vizuri, sababu kazi ambazo zote kazifanya nani? Mtume Muhammad alikuwa na mitende yake, sahaba zake walikuwa na mitende, walikuwa na mashamba, kwa wanafanya biashara. Kwa ni biashara ambayo ni kazi ambazo kazifanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo alhakim mas'ulu an muraqabati al-aswaq wa muaqabati al-khashash ghashashin alladhina yakuluna amwala an-nas bil batil. Mahakimu, viongozi ni wenye kuulizwa kuhusu kuyachunga masoko na kuwachunga wenye kufanya hadaa ambao wanakula mali za watu kwa batili. Hii ni kazi ya viongozi. Ukipewa uongozi wa serikali ya mtaa, basi moja ya kazi yako ni kuhakikisha katika mtaa wako hakuna ghushi, kwa sababu hiyo neema utakuja kuulizwa. Kullukum wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja wenu atakuja kuulizwa kuhusu alichokichunga. Hata kama ulipewa uongozi wa watu wawili, utakuja kuulizwa mchunga wao. Sikwambii umepewa mtaa, umepewa kata, umepewa wilaya, umepewa mkoa, umepewa nchi. Na ukiwa kiongozi maswali yatakuwa mengi sana. Mtaani kwako kama watu wanakunywa pombe, utakuja kuulizwa kwa nini pombe ilipikwa mtaani kwako, kwa nini iliuzwa. Bangi watu wanavuta mtaani, kwa nini watu walivuta bangi na wewe upo kama kiongozi? La tusaluna yawma idhin anin naim, ni neema hiyo uliopewa, utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu namna gani unapambana nayo. Hayo tena ni kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa hiyo uongozi mzuri mtamu, lakini majanga yake ni makubwa sana. Sasa siku ya kiyama ikifika, afu wanaanza kuhesabiwa, kuna yule mwela ulimfanyaje vile, alafu kuna Bakari Omari, ushaanza kuulizwa kidogodogo, maana yake uponi. Ukisha manshudda fil hisabi dakhala an-nar, Mtume asema ukiona wanaokuuliza wanakukazia macho, maana yake moto wewe unakuita.
Kwa hiyo ukifikiria kwa kina, mambo ya uongozi ni kupeleka na motoni. Umekuwa wa kiserikali, umekuwa wa kidini. Haya, wewe utaweza kuwachunga vipi watu wa mtaani kote hapo? Wasizini, wasiibe, wasivute bangi, unafanyaje? Lakini hilo sayasiruhu ma yasarahu Allah, itakuwa jepesi hilo kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfanyia nini? Jepesi. Ndio pale unapopata shida kama uongozi wenyewe uliuomba kwa pesa, anatoa mzigo ili upewe wenyekiti wa serikali ya mtaa, pia unahonga ili upewe uongozi. Utaenda kumhudumia nani? Sinabidi ukiingia kwanza unachukua rushwa za kurudisha mashoti yako, baadaye ndio uanze kuwahudumia watu. Atakayepewa uongozi anasema faqad dhubiha bighairi sikin, aka amechinjwa pasi na kisu, amechinjwa pasi na. Kwa hiyo alaikum bil hadhar, wakikupa haya kwa sababu ikiwa hakuna wakustahiki ila wewe, lakini je, unaweza una uwezo wa kuutendea kazi? Hapo ndio palipokuwa na panabakia na kizungumkuti kubwa. Umrejee, urejee kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kufaulu. Hapo utakuwa umefanikiwa sana. Taamudul ghushi idrara bil muslimina yaj'alu murtakibuhu min a'da'il umma wal kharijina alaiha, kwamba kukusudia kufanya ghushi hadaa ni kuwadhuru Waislamu, ni kuwadhuru Waislamu, ni kufanya madhara kwa Waislamu wenzio na sio kwa Waislamu, na kutamjalia mfanyaji wa hayo, kutamfanya mfanyaji wa hilo ni katika maadui wa umma na wenye kutoka katika Uislamu. Audhu billahi min dhalik. Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Abu Huraira, anna Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la tanajashu, muttafaqun alayhi, al-Bukhari wa Muslim. Msizidishiane katika thamani, msizidishiane thamani ya bei ya bidhaa, msizidishiane thamani ya bidhaa. Ndio la tanajashu, msizidishiane thamani ya bidhaa. Wa ziyadatu fi thamani sil'a la bikasdi shara'in, yao ni kuzidisha katika thamani ya bidhaa, si kwa makusudio ya kununua. Lengo lako unafanya vile ili uharibu biashara ya mwenzio. Wewe nauza 5,000, ambia nitakupa 10,000. Lakini kumbe nataka yule anayetaka kununua 5,000 aondoke asinunue. Tunasema msifanyiane hayo, msifanyiane ghushi. Najish. Najish ni hiyo. Tahrimu najashi lima fihi min al-ghush wal khida, kuharimishwa najishi huko kuzidishiana katika bidhaa, thamani ya bidhaa kwa yale yaliyokuwa ndani yake miongoni mwa ghushi na hadaa. Ni hadaa maana ni kumhadaa mtu, ni kuihadaa bidhaa ya biashara ya mtu. Wa ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na anin najashi, amekataza kuzidishiana thamani katika bidhaa. Muttafaqun alayhi. Afada alhadith, mafhumu ya hadithi, tahdhiru min hadha at-ta'amuli lima fihi min taghriri, kutahadharishwa na matendeano haya na miamala hii kwa yale yaliyokuwa ndani yake miongoni mwa hadaa. Kuna hadaa, ndio maana Mtume anakataa hayo. Akakataa Mtume Muhammad, amekataa Waislamu wote, kasoro wajeuli tu ndio watakaofanya hayo. Taban. Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Abdullah ibn Umar kala, amesema dhakara rajulun li rasulillah, alitaja mtu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Annahu, kwamba yeye yukhdau, hufanyiwa hadaa, fil buyui, katika bei. Annahu yukhdau fil buyui, kwamba yeye hufanyiwa hadaa katika bei. Mtu mmoja alisema kumwambia nani? Mtume Muhammad, kwamba ya Rasulullah, mimi nafanyiwa hadaa katika biashara, katika bei. Fakala Rasulullah, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man bayata fakul, ambaye umeuzina naye, na ambaye umefanya naye biashara, mmeuziana, fakul, sema la khilabata, mwambie hivyo, hapana hadaa. Mwambie la khilabata, na hapana hadaa. Wakati unaanza kuuziana mwambie la khilabata, na hapana hadaa. Wa hiya alkhadia, hapana hadaa. Wa dhakara rajulu huwa Habban ibn Manqadh, Manqadh, ni Habban ibn Manqadh, yukhdau, yukhban, maana hupunjwa, maana hufanyiwa hadaa, maana anapunjwa katika bei. Hadaa yenyewe anayofanya hapa anapunjwa, yukhban, yukhban hupunjwa. Mafuhumu ya hadithi thubutu alkhiyari lilmushtari, ni kuthibiti khiyari kwa mwenye kununua. Kama akiona kwamba umemfanyia hadaa anaweza akaacha na hiyo biashara yenyewe. Kwa maana umwambie uwarisi kwamba biashara yangu iko hivi iko hivi, ili awe na khiari kwamba hata akinunua ambaye, lakini aliambiwa kwa biashara ya huyu bwana, nauza gari yangu hii, lakini ina ugonjwa huu, ndio maana mimi imenishinda, ndio maana naiuza. Kwa hiyo naiuza milioni 7, milioni 8. Kwa hiyo ukinunua hutaweza kulalamika. Lakini nzima sana hii, jino moja tu shafika Chalinze. Haya, na jino moja shafika Chalinze, anapiga jino moja hata stendi ya Magufuli haijafika limekufa. Ndio jino moja Chalinze hii. Anarudi kwenye jino moja. Sasa uone utakuwa umemwadaa. Kumbe umemuuzia kitu ambacho kimekufa. Hata kutukana, hata kusema, hata kudhalilisha. Kwa haifai hiyo. Wa hakuhu fi raddi sila idha khudia fiha idha shturita dhalika. Kwa hiyo anatakiwa yule mnunuzi anamwambia bana, anachukua kitu chako, wewe umenihakikishia ni kizuri, lakini nikikuta kina aibu nakirudisha. Lakini sharti mazao nayo utoe wakati ule ule unanunua. Usichukue alafu ukisema nilijua kizuri, kwa hiyo kitu chako najuaje kama kimeharibika? Umekiharibu wewe, mimi nakijua. Sema hapa hapa. Sawa? Ukitaka kuruka na nyonga, ukitaka kuruka agana na nini? Na nyonga. Kama nataka kuruka, usije ukaiacha chini. Unaweza kuruka kichwa tu afu nyonga imebakia chini. Kwa madhali wasema kikiwa kibaya nitarudisha, sema kabisa hapa hapa. Bwana unaniuzia, lakini kama kikikuta sio kilivyo nitakirejesha. Sawa sawa, hamna shida. Basi nitaendelea. Lakini usitoke hapa ukaenda kunungunika huko. Kwa mwingine anajua kama sababu uwezekano upo kwamba ukachukua gari la watu zima, ukafika kule ukaenda kubadilisha chombo, ukasema gari lako bwana bovu bwana hili bwana. Na umefanya nini? Yana vile vile pikipiki umenunua. Na kubadilisha engine unaweka nyingine, unasema pikipiki yako mbovu. Kumbe wewe ndio uliokuja kufanya khiana, nitajuaje? Kwa hayo yote nitakiwa yazingatiwe ili jamii ipate kutengenea. Wa Nabii Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man habbaba zawjata mri'in. Kazi kubwa ipo hapo. Man habbaba zawjata mri'in au mamlukahu falaysa minna. Ndisa naona umefurahi sana. Ndio kazi zako nini? Ambaye amemwadaa mwanamke wa mtu, man khabbaba zawjata mri'in, ambaye amemwadaa mwanamke wa mtu, maana umemtongoza mwanamke wa mtu, unajua mwanamke ana mumewe, wewe ukaamua umtongoze. Anasema nikisema hivi ndio mtaelewa. Man khabbaba zawjata mri'in, mwenye kumhadaa mwanamke wa mtu, au mamlukahu, au mtumwa wake. Umemhadaa mke wa mtu au mtu umemfanyia mipango mpaka aingie kwenye laini hiyo, ndio mankhashana inaingia huko.
Wewe umefanya fanya hila mpaka sasa unasemaje? Vipi? Salamu alaykum. Salamu alaykum, vipi? Unaendeleaje? Haujambo? Unasemaje? Hizo ni turuku, njia. Ndio maana Mtume akasema, Mwenyezi Mungu akasema la takrabu zina, hajasema la tazinu bwana, msikurubie. Hizo ndio wasail, maana yake usifike katika hizo njia. Sasa wewe ukafanya fanya mpaka ukajikuta anakupenda, wakati kumbe mipango umetengeneza. Sio kwa maana alikuwa anakupenda, anakupenda vipi na wakati ana mumewe bwana? Wewe umetengeneza njia zile uslub asalib, mara kidogo umempelekea zawadi, mara samani bwana, nataka kusalimia tu, usikamsalimie nani? Vipi bwana? Nataka niseme maneno yasiyosemwa bure hapa. Tunawakuta mitaani kule, nazunguka kwenye viduka vya watu, salamu alaykum. Salamu alaykum sister. Ukamsalimia dada yako nyumbani, kwani dada yako una? Salimia dada yako. Kama utamsalimia salamu alaykum. Salamu alaykum, umekaza uso. Dada yako unamsalimia salamu alaykum, lakini salamu alaykum. Hii saa tofauti yake nini sasa? Maana yake unamtengenezea mazingira aingie kwenye line hii uweze kumpiga. Sasa hiyo haifai. Mtume anakataza hiyo sura. Kwa hiyo Mtume asema man khabbaba zawjata mrin, ambaye amemhadaa mke wa mtu au mamluka au mtumwa wake, falaisa minna, si katika sisi, Mtume Muhammad yasema. Rawahu Abu Daud wa huwa hadithun sahihun wa isnaduhu qawiyyun wanzur tamama takharijihi fi Musnad Ahmad. Khababa bifatihi kha'im mu'jama thumma ba'im muwahhada mukarrara, kisha be yenye kidoto kimoja yenye kukaririwa, ai afsadahu, aliyemuharibu mke wa mtu, wakhadahu, na akamhadaa, aliyemuharibu na akamhadaa mke wa mtu, falaisa minna, kafie mbali mtu wa sambulio. Afada alhadithu tahrimu ifsadi nisai au alkhidai au ikai shikaki bainahum wa baina azwajihin wa asiyadihim. Mafuhumu ya hadithi ni kuharimishwa kuwaharibu wanawake au kuwahadaa au kutusha ugomvi kati yao na kati ya waume zao na mabwana zao, kwa wale watumwa wanawake kwa mabwana zao, mkasababisha wakagombana na mabwana zao na waume zao, au watumwa wakagombana na mabwana zao. Hili ndio kubwa linalokatazwa na hadithi ya Mtume Muhammad, man khabbaba zawjata mri'in au mamlukahu falaysa minna. Shanul mu'mini daiman qaimun ala taawuni wa tanasuri, hali ya Muislamu aliyekuwa muumini siku zote hali yake ni kusimama juu ya kusaidiana na kunusuriana, sio kudhuriana na kuharibiana. Badala ya kutengeneza, yeye anakwenda kuharibu. Hilo ni jambo ambalo si jambo salama hata kidogo. Mpaka hapo tumemaliza mlango wa ghushi na khidaa. Makatazo ya Mtume katambaa katika hadithi nyingi kuhusu kadhia hiyo ya kufanyiana hadaa. Babu taharimi al-ghadri, mlango wa 278 77 ni kuharimishwa khiana, kuharimishwa khiana, ghadri khiana. Kwenye khiana hapa pana majanga. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao ni waumini wa sawasawa, aufu bil uqudi, tekelezeni viaga, tekelezeni Viaga. Maida aya ya kwanza. Wakala taala, amesema tena Mwenyezi Mungu alikutukuka, wa aufu bil ahad, tekelezeni ahadi. Kwa sababu gani? Innal ahada kana mas'ula, haika ahadi yoyote iwe ni yenye kuulizwa. Innal ahada kana mas'ula, haika ahadi yote iwe ni yenye kuulizwa. Khiana, sifanyiani khiana. Nakupa mzigo wangu pelekee fulani, haufiki au unafika sivyo ulivyotakiwa kufika. Na hapa ndio walipokuwa na mtihani. Mnachanga hela za msiba, na zile ndio nyepesi kula zile. Bana, hela za pole hizi kampe Bakari 100,000. Ukifika kule ambia bana, nimepewa pole yako, chukua hii hapa 30,000. Ukiulizwa asema alafu anajipanga huyo mtu, sio kama anafanya makusudi, anajipanga. Leo nimempa 30,000 10,000 ya bodaboda ya kwenda, 10,000 ya bodaboda ya kurudi. Hata kama bodaboda ni shilingi 3,000, lakini inaongezwa 10,000 ya bodaboda, 10,000 ya 50 tayari. Alafu muda tangu nilipopewa na nikaenda, kama ni kazi zangu ningefanya muda gani? Kila muda ningeingiza shilingi, kwa masaa haya ningeingiza shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo kwa masaa matano 50,000. Kwa hiyo zimetumika zile hela. Kwa hiyo halali yake 30,000. Lakini hujapewa 30,000 wewe. Wewe umepewa 100,000. Unayofikisha kama hesabu yako ya hovyo hovyo, unafikisha hela ambayo sio. Kwa hiyo unajilipa na bodaboda na kila kitu. Hiyo ndio khiana. Sasa ukisikia khiana mahadha ni hiyo. Kwa haluma jara, hapo nimetolea mfano wa khiana. Amana za watu. Wewe ni keshia. Keshia ya mishahara ya watu, posho za watu. Kalipe mshahara hizi ofisini. Asema ngoja kwanza nizipeleke pale nikamalizie gari langu lile, nikishatoka lile gari nitapata hela ya kulipia. Haya, umeenda kusumbukiza kwenye gari alafu gari imeharibika tena. Hela za watu hujalipa hivyo. Asema subiri niwalipe tarehe 5, nitalipa tarehe 10. Tarehe 10 inakwenda hujakaa vizuri, kule nako limeharibika tena. Mpaka mwezi unakatika, hela za watu hujalipa. Kumbe ulifanya nini? Ulikosea pale mwanzo ulipojiaminisha amana za watu, wewe sasa ukazitumia kwingine, ukaachana na kile ambacho unatakiwa kuzitumia. Hiyo pia ni nini? Ni khiana. Audhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Wa an Abdullah ibn Amr, kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu, anna Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kala, amesema, arba'u man kunna fi kana munafikan khalisa, mambo mane ambaye anakuwa katika mambo manne hayo. Arba'u, mambo manne, man kunna fi, mwenye kuwa katika mambo manne hayo, kana munafikan khalisan, anakuwa ni mnafiki mwenye kutakata. Sababu nne wewe zikiwa kwako unakuwa ni mnafiki uliyetakata, huna hata chembe chembe ya shaka, ya kutiliwa mashaka. Man kanat fihi khaslatun, ambaye limepatikana kwake jambo moja katika mambo manne, akawa ana moja, sio yote, ana moja. Mtume Muhammad sema kana fihi khaslatun minan nifaq, basi imepatikana kwake sehemu ya ule unafiki. Kama unaogawa 100%, anayo asilimia ngapi? 25 ya unafiki katika mambo yake. Hata yadaaha, mpaka aliache lile jambo lile lile moja, mpaka aliache. Yakiwa manne ni biashara nyingine, ni balaa jingine. Al-awwalu, jambo la kwanza, idha atumina khana, Idha tu'mina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Ndio anasema akiaminiwa anafanya khiana. Wa idha hadatha kadhaba, na akisema anasema uongo. Moja katika silaha mbaya sasa hivi duniani ni hiyo. Ukitokea umekuwa ni rajulun amin, ni mtu ambaye unaaminika, shukuru Mwenyezi Mungu. Jamii kubwa sasa hivi imepoteza kitu kinachoitwa taamini ya watu. Hawakuamini watu hata hivi. Mfano mdogo kama hebu mpeni huyu, mkienda mahala mkaambia mpe Juma shilingi elfu, atawawekea yule, sema ukiona anataka kusema jiwa ya see, basi nitakuwa na matatizo. Yaani kama hawaniamini mimi niwashikie pesa zao hawaniamini, maana yake tayari kuna shida mahala, kuna mahala umekosea. Fahasibu anfusakum kabla an, hebu jichunguze kwamba nakosea wapi. Mbona hata wenzangu tu wanafunzi hawa hata kuniamini pia kuwashikia pesa hawaniamini, maana yake nimepoteza kitu kikubwa, kwa sababu al-amana tajribu rizqa, sawa sawa, wal khiyanatu ndio kinyume chake. Maana yake wewe huaminiwi hata sikwambii kama pesa tu inakuwa shida. Je, ukiaminiwa mke wa mtu anafika kweli? Sio mtaa wa kwanza wa pili, sawa vipi bwana, mama ujambo? Sasa hayo ndio matatizo. Lakini chukua kisa cha Nabii Musa alayhi salam, alipofukuzwa Misri akaenda Kanaan. Kanaani si akawasaidia wale watoto wawili wa Shuaib wa kike, akawanyeshea ndama wao na nini, wakawahi kurudi. Babao akashangaa, akamwambia kuna mtu ambaye katusaidia, akaambia kamleteni. Kumleta baba akakwambia, akatuambia anakuita ile binti yake Shuaib. Anamuita, alifanyaje? Alipotangulia yule mbele binti, Nabii Musa alimwambiaje? Subiri nitangulie mimi, wewe kaa nyuma, unaniletea tabu. Lakini kama ni wewe unamwambia je, tangulia tu utanionyesha njia. Ipi sasa? Na anaenda kukupoteza. Njia yenyewe wala kule mbele utakuwa huoni. Wewe unaona hapa tu. Njia fikiri utakuwa unaiona, utakuwa huoni njia, unaona hapa tu. Sasa ni tatizo hilo. Sasa huo nani Uislamu huo unao? Ibrahim? Unao Uislamu? Hauna. Wewe ndio umesema kweli. Uislamu sampulio unasema sina. Hiyo sawa sawa, hata nami nimekubali. Kwa hiyo hiyo wa idha hadatha kadhaba wa idha ahada, akiahidiana na mtu ghadhara, anafanya khiana. Yaani na mtu anafanya khiana, tukutane saa 7, yeye anakuja saa 10, kuvunja ahadi. Wa idha khasama fajara, akigombana anafanya uovu. Akigombana na mtu anapigana, ana magomvi ya staha, mtu asambulio. Mutafaqun alayhi al-Bukhari wa Muslim. Sasa mambo manne haya yote yakiwepo kwa mtu, basi anakuwa ni mnafiki sawa sawa. Na hata hilo moja wanasema al-irqu dasas, yani tabia inaambukiza. Ukishakuwa na moja katika haya, haya mengine yanakuwa rahisi kuja. Ukishakuwa mwongo tu kwenye khiana, wala hakuko mbali na kumwahidi mtu kumwahidi mtu kwamba kumwahidi mtu tukutane alafu hujafika, ni kawaida hiyo. Sasa ukiwa ni katika watu ambao hata ukisema nje mvua inanyesha mpaka watu wakaiangalie, jiangalie vizuri wewe katika Uislamu upo. Yaani kwamba hapo sasa hivi tuko msikitini hapa, hapo nje mvua inanyesha, ngoja tukaangalie, kwa sababu msemaji mwenyewe hatumuamini. Wewe duniani umeshakufa kabla ya kufa kwako. Sawa sawa?
Pia kugombana na uovu kwamba kama vipi kugombana ni uovu vile vile.
Nitakuja. An-nifaqu lughata mukhalafatu dhahiri lilbatin. Unafiki katika lugha ni kukhtalifiana dhahiri na batin, ndio unafiki. Yani dhahiri nyingine, batini nyingine. Mnacheka lakini naambia yule nikutana naye hapo nje nampiga jingumi yule, sema hamna neno bwana. Nafikia kumbe yule anamsubiria pale nje. Huo ni unafiki. Wa shar'an huwa kisimani, na katika unafiki katika sheria ni mafungu mawili.
Nifaku wa itikadu, kuna unafiki na itikadi. Wa huwa idharu lislami wa idhmaru lkufri, ni kudhihirisha Uislamu lakini kumbe wewe ni nani? Ni kafiri. Kama filamu nyingi ambazo mnaziona, inawezekana ukamwona mtu mkewe ni Muislamu dhahiri, kumbe anaabudu nini? Anaabudu msalaba mule ndani, lakini huko Muislamu na nini, lakini kumbe anaabudu msalaba. Wa nifaqul amal, kitu kingine ni unafiki wa nini? Wa matendo. Kuna nifaqul itikad wa nifaqul amal. Wa itikadi ni huo tuliosema, wa huwa an yaf'ala af'ala almunafiqina wa huwa almuradu huna. Na unafiki wa matendo ni kule kufanya vitendo vya wanafiki, na hapa ndio makusudiwa. Lakini dhahiri ni matendo kama ya Kiislamu hivi, lakini kumbe vile vitendo vya nini? Wewe unakaa na wenzako mnapatana, kumbe wewe ndio unatoa taarifa, wenzenu wako hivi, wenzenu wako hivi, kwenye vikao mko pamoja, mnapatana pamoja, kesho twende tukaandamane. Wewe ndio kumbe kwenye kuandamana, alafu natoka mbele mbele, kumbe wewe ndio uliotoa taarifa mje mkamate. Unafiki huo. Kuna kazi na moto kama pua na mdomo. Kuna kazi ukizipewa na moto pua na mdomo. Ataka Mungu akulinde sana. Sie nikasema sana nikasema sana nikaingia matatizoni. Lakini zipo kazi ngumu zingine, kazi ngumu zipo. Moja ni kazi nzuri ya uchawa, nadhani lugha mashuhuri. Lugha nikisema uchawa unakuwa ni lugha mashuhuri. Wampambia bosi wako vingine vingine, kumbe wewe mwenyewe uko kinyume na hayo. Sasa hiyo kazi moja ya kazi ngumu sana. Moja ya kazi moja ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kuna hiyo nifaqul itikadi na kuna nifaqul amal. Pale alipouliza Ibrahim kwamba khaswa mafajara atakapogombana anafanya uovu ni sampuli gani? Maana sifa ya mnafiki ni yule akigombana, ikitokea magomvi basi anafanya uovu. Anafanya uovu katika sura gani? Maana yake ni yule mtu ambaye imetokea kweli nizaa, watu wakapishana wakagombana, lakini uovu wenyewe ni kule kutaka kuendeleza ule ugomvi. Fajara ya hapa ni ile ya kutaka kuendeleza ule ugomvi. Sinatokea, maana kutokea kugombana inaweza kutokea, lakini simkiambiwa basi mnaacha. Sasa wewe ndio mmeambiwa basi, ndio kwanza unasema unaingia mvunguni, unataka ukamnyoshe. Yupi sasa? Ile ni ishara pia ya mtu ambaye ni nani? Yaani umeshikwa alafu wewe unapambana uachiwe ukapigane. Hiyo ni sehemu ya hiyo za khaswa mafajara. Yule ndio anaingia katika hiyo fajara sasa. Atakapogombana anafanya uovu. Maanake mmegombana kweli, lakini kwa bahati nzuri mkapata wa kuwasuluhisha. Kwa hiyo hutaki suluhu, wataka kuendelea na ugomvi. Ndio idha khasama fajara. Sawa sawa. Umeelewa sasa hii? Mafumu kwa ufupi, anna hadhihi sifati min haqiha an takuna qaima, an taqaimatu bil munafiq. Sifa hizi zilizotajwa hapa nne katika haki yake ni kuwa kwamba zinawahusu wanafiki sawa sawa. Kwa hiyo fayambaghi lilmumin an yabtaida wa yantazia anha, kujitenga, kujiweka mbali na kujitenga nazo. Al akhlaqul fadhila wathikatu silati bil imani alqawi, tabia bora, tabia nzuri ndiyo mategemeo ya kuungana kwa imani yenye nguvu, ya ndio mategemeo ya kuiunga imani yenye nguvu. Tujadu haithu ujida, hupatikana wakati itakapopatikana hizo akhlaqul fadhila. Watufukadu haithu iftakada, Itakosekana mara ambapo imekosekana. Kwa fupi, unafiki sio kitu kizuri. An Ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa Ibn Umar, na Abdullah ibn Umar, wa Anas, na Anas radhiyallahu anhu, qalu, wamesema, qala an-nabiy, wamesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, likulli ghadirin liwa'u yawm al-qiyam, ana kila mwenye kufanya khiana, ana kila mwenye kufanya khiana bendera siku ya Kiyama. Likulli ghadirin liwa'u yawm al-qiyama, ana kila mwenye kufanya khiana bendera siku ya Kiyama. Yukalu, huitwa bendera hiyo, hadhihi ghadharatu fulani, hii ni khiana ya fulani. Hadhihi ghadharatu fulani, hii ni khiana ya fulani. Audhu billahi min dhalik. Sio kataja jina lako hapo, maana nachelea hata kutaja jina la mtu kwa sababu mbaya, inawezekana huyo mtu akawa na, kwa hiyo tuite, kwa hiyo ni khiana ya fulani. Audhu billahi min dhalik. Muttafaqun alayhi, al-Bukhari wa Muslim. Ghadhiri nani? Asema man yanqudhu ma ahada alayhi, ni yule anayechangua kile alichokiahidi. Yaani wewe umekiaga kitu utakifanya au utafika, halafu hukufanya, huyo ndo ghadhir. Anna lilghadiri liwa'u yanshuru yunsharu yawm alqiyamati ziyadata ala fi fadhihatihi wa shanaatihi wa shanaati amrihi, kwamba hapana siku ya kwa mwenye kufanya khiana bendera itakayo tawanywa, itakayoonekana maana yake siku ya Kiyama, hali ya kuwa ni ziada ya kufedheheshwa kwake na ubaya wa jambo lake. Kwa sababu gani? Liyaarifa qadarahu fi dhalika almalai alam, ili ajue khiana yake katika mkusanyiko ule mkubwa wa siku ya Kiyama, kwamba mimi hii ndio ilikuwa kazi yangu. Natembea hivyo, naambia yule bendera yake yanayo. Si kuna watu wakikutana mahala, watu wa sehemu mbalimbali, kila watu wana bendera yao, si ndio? Sitaki kutaja ni watu gani, lakini si wapo hao watu kwenye mikutano yao, kila mtu anashika bendera yake, huyu katoka wapi, huyu katoka wapi, huyu katoka wapi. Kwa kiyama itakuwa vile vile na bendera yako. Audhu billahi min dhalika, jambo baya sana. Mwenyezi Mungu atulinde wallahi, mtihani. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala likulli ghadirin liwa'u indastihi, kwa kila mwenye kufanya khiana ana bendera nyuma yake. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yurfa'u lahu, hunyanyuliwa kwa ajili yake, bikadri ghadiri, kwa kiasi cha ile khiana yake. Yurfa'u lahu, hunyanyuliwa kwa ajili yake, bikadri ghadiri, kwa kiasi cha ile khiana yake. Ala, jua nina mzinduke. Wala ghadhara a'dhama ghadharan, hapana mwenye kufanya khiana mkubwa zaidi kwa khiana, min amiri al-amma, kuliko kiongozi wa watu wote. Likulli ghadirin liwa inda stihi, kwamba kila mwenye kufanya khiana bendera nyuma yake. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama.
Yurfa la, tanyanyuliwa kwa ajili yake, bikadri ghadri, kwa kiasi cha khiana yake. Kwa maana yule akiwa ni khiana ndogo kidogo inakuwa fupi fupi, ikiwa kubwa inaondoka inaongezeka, kubwa inaongezeka zaidi. Kwa hiyo waljazau min jinsi al-amal, malipo ni kutokana na jinsi ya kazi. Kwa hiyo ukiwa na khiana ndogo ndogo, bendera itakuwa ndogo ndogo kama kile cha kupepea hivi kidogo, na yule kidogo kidogo afadhali. Wewe mkubwa inakuwa na jibendera moja likubwa inakaribia na mlangoni kule, hilo ndo litapepea bendera lako. Kwa hiyo aljazau min jinsi al-amal, kama wanavyosema watu wa usul fiqh. Istihi bi hamza waslin wa sukuni sini, ay duburihi, nyuma yake. Walmuradu min dhikri hadha al-lafdhi ziyadatu fi tahkirihi wa izdraihi, ni kule kuzidishwa kutwezwa na kudharauliwa kwake akafanya jambo baya. Amirul Am aliposema kwamba ni nani? Ala juani na mzinduka au zindukaneni, wala ghadhira a'zamu ghadaran, hapana mwenye kufanya hadaa khiana, hapana mwenye kufanya hadaa mkubwa zaidi wa hadaa kuliko amirul am, kiongozi wa watu wote. Man huo? Asema sahibu wilayatil am, mwenye utawala wenye kuenea, yani yule kiongozi wa juu ndio sahibu wilayatul am. Wal muradu bihi huna ar-raisul awwal, kiongozi hapa ni yule kiongozi wa mwanzo katika chombo chochote kiwacho, imekuwa mtaa, wilaya, mkoa, taasisi, familia, yule raisul awwal, sawa sawa, yule kiongozi wa mwanzo ndiye amirul am. Waman yanubu anhu fil hukmi, au yule anayemkalia naibu yeye katika hukumu kama hayupo yule naibu wake. Kwa hiyo ni raisul awwal au naibu raisul awwal, kwa hiyo ndio anaitwa amirul am. Ndio maana asema mshairi mmoja asema likulli shawil ula harakatu, kila jambo lenye utukufu lina matukutiko. Kwa hiyo kwa kadiri unavyokwenda juu, fahamu namna ya kuanguka, hatari wa kuanguka ndipo unapokuwa mkubwa. Kipanda, maana kwa kadiri unavyopanda ndio ile hatari inavyozidi kuwa kubwa. Kwa likulli shawil ula harakatu, kila jambo lenye kilele cha juu basi matukutiko. Kwa ni kila utakapopewa uongozi, utakapopewa jambo, ile top top ina kazi pia. Wakati mwingine kuwa mtu wa kawaida kawaida kuna salama zaidi. Naeleweka vizuri. Kuwa mtu wa kawaida ni kuna salama zaidi. Lakini kama una malengo ya Mungu, lakini kama una malengo ya Mungu, endelea tu. Ruhusa. Tusumbuane bure. Sawa? Kwa hiyo ghadhir ni huyo. Riwaya rayatun adhima ghadaratun, sema ana lilghadhiri liwa'u yanshuru yawm alqiyama ziyadata fi fadhihatihi wa sha'ni amrihi. Amir al-am wal muradu bihi huna rais al-awwal wa ma yanubu anhu. Bayanu ghalzi at-tahrim al-ghadiri, ni kuwekwa wazi wa haramu, uzito wa kuharimishwa khiana, la siyama min imamin au al-hakim, hasa hasa khiana inayotokana na kiongozi au hakimu. Lianahu ghairu mutarrin ila ghadirin, kwa sababu si mwenye kushikika, si mwenye kulazimika kufanya hiyo hadaa. Yeye kiongozi ndio kiongozi wa juu, ana shida gani ya kufanya kusema uongo? Yaani niambie, yeye ndio kiongozi wa juu kabisa, kila kitu anakimiliki yeye, maamuzi yake yeye. Hivi ana shida gani ya kuongopa? Anayo sababu ya kuongopa? Sababu huyu wa chini pengine anaweza akaongopa kwa sababu apate. Yeye akikitaka chochote anachotaka anakipata, hana njaa.
Kila kitu kwake kiko free. Alafu bado anasema uongo, bado anawafanyia watu hadaa, haiko sawa sawa, kwa sababu yeye hana hiyo njaa, yuko katika top ya juu, hana sababu ya kuwaongopea watu. Mtu kaja akamwambia bana, mimi nahitaji shilingi 100,000, kama hana amwambie sina. Ba njoo saa 6. Saa 6 nafika, njoo saa 10. Saa 10, unajua watu wengine nao wanafuata fuata sana, njoo kesho asubuhi. Hii yani ana sababu gani ya kusema hayo? Ana sababu. Kama haliwezekani sema haliwezekani, kama linawezekana sema linawezekana. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Lakini pale utakapolazimisha kwamba lazima nyeupe useme kavaa nyekundu na nyekundu useme kavaa nyeusi, hapo ndipo inapoleta shida sasa. Na bahati mbaya raia wakishakuelewa katika sura hiyo kwamba huyu kumbe anahitaji ukimwambia jeupe umwambie jeusi, basi utawajua vizuri. Utawajua vizuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe wakati mwingine unajitumbukiza katika majanga. Bado hadithi ngapi jamani tumalize mlango? Kompyuta isha noki. Sabaliana ghadharahu yataadda dhararahu ila mujtamai bikamali. Ana Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, amwaradhi Mwenyezi Mungu yeye, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kala, amesema qala Rasulullah, aqala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alikutukuka, thalathatun, katika hadithi al-Qudus, lakini thalathatun, watu watatu, ana khasumuhum yawm al-qiyama, mimi ndiye mgomvi wao siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudus. Hadithi al-Qudus ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyapokea Mtume Muhammad pasi na wasita wa Jibril. Ndio hadithi al-Qudus. Kama akna al-malu mali wal aghniyau qalai ala mali, pasi na wasita wa Jibril, pasi na ukati na kati wa mtu. Jibril yeye moja kwa moja akapokea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia, kaelewa kutoka kwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, ilham, kajua kwa njia ya ilham.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi maqama Muhammad alladhi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, thalathatun, watu aina tatu, ana khasumuhum yawm alqiyama, mimi ni mgomvi wao siku ya Kiyama. Rajulun a'tani, ni mtu wa kwanza, ni mtu aliyenipa mimi kitu, thumma ghadara, kisha akafanya khiana, kisha akafanya khiana. Wa rajulun baa hurra, na mtu aliyemuuza muungwana, na mtu aliyemuuza mtu muungwana, fakala thamanahu, akaila thamani yake. Na mtu aliyemuuza mtu muungwana akaila thamani yake. Wa rajulun staajara ajira, na mtu aliyemwajiri mfanyakazi. Wa rajulun staajara ajiran, na mtu aliyemwajiri mfanyakazi. Fastawfa minhu, akamtekelezea kazi yake. Fastawfa minhu, akamtekelezea kazi yake. Walam yutihi ajrahu, na hakumpa yeye malipo yake. Walam yutihi ajrahu, hakumpa yeye nini? Malipo yake. Rawahu al-Bukhari. Mtume asema watu hao atagombana nao Mtume siku ya Kiyama. Thalathatu ay thalathatu asnafi min al-mukallafin, mbea nane katika watu wenye ukarifiwa na sheria. Khasumuhum khasmu almunazi'u, ni mwenye kushindana, ni mwenye kugombana nao. Walmughalib, na ni mwenye kushindana nao Mtume Muhammad. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Taqyidu bihadha alwaqti ma annahu ta'ala khasmu lahum, khasama lahum fi jamii alawqat li'annahu waqtul jaza. Kwa nini imetajwa kiyama? Kwa sababu ndio wakati wa kulipana. Lakini hata leo ugomvi wetu sio kwamba ni siku ya kiyama kuanzia sasa, ila siku ya kiyama imetajwa kwa sababu ndio siku ya kulipana. Atani man ata akhahu al-ahda, amempa ndugu yake ahadi. Hala kaunihi multabisan biismi, hali ya kufaana, hali ya kuwa kweli mwenye kufaana na jina langu. Wallahi nitakupa nitakupa. Watumia jina la Mungu kwa kumwahidi mtu kitu. Ai nakadha al-ahda, kisha akaichangua ahadi. Walam yafi bihi dhakiran mukhtaran, na asimtekelezee hali ya kuwa anakumbuka kile ambacho alikiaga. Mtu wa sampuli hiyo atagombana na Mwenyezi Mungu. Kwa fupi, mafuhumu ya hadithi, alhathu ala wafai biluqudi, ni kuhimizwa kutekeleza viaga. Hadithi hii yahimiza kutekelezwa viaga, watu wanavyowekeana. Famani bai'il hurri, na kuzuiwa bei, na kuzuiwa kumuuza mtu muungwana, watu kuuzana. Kupo hakupo, watu wanaenda kupigana bei. Sasa hivi wanaweza ukauzwa vocha, kutengenezwa maarifu mazingira ya vocha ikaenda kuuzwa. Vocha zinajulikana.
Vocha na maganda yake yale yanakusanya, yanaenda kupigwa bei. Lakini wakati umekufa, sio unaitwa unauzwa, inauzwa vocha, wewe upo tu. Ukiuza vocha shauri yako. Wa ita'ul ajiri ajrahu, na kumpa mwenye kuajiriwa malipo yake. Atahadhiru lihaulai thalatha wa indharihim bila adhabin shadid, kutahadharishwa watoto hawa na kutahadharishwa kwa watu watatu hawa na kuonywa kwao kwa adhabu kali. Ama la awalu, ama yule ya kwanza, faqad ghadara, akamefanya khiana biibadati llahi wa hatki hurumati ismillahi ta'ala, kufanya kwa waja wa Mwenyezi Mungu na kuvunja heshima ya jina la Mwenyezi Mungu aliyemtukuka, alitumia kwenye kutekeleza kukubaliwa jambo lake. Wallahi nitakurudishia, alafu usirudishe. Sasa mtu mwingine akakupa kwa sababu ya hiyo wallahi uliyoitamka, yeye mwenyewe anajua wewe mwenyewe muongo, lakini katamka jina la Mungu huyu akakupa, basi utarejeshea, usirejeshe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na Mtume ana hasira na wewe kwa vitu viwili. Kwanza umefanya uongo, mbili umetumia jina la Mwenyezi Mungu kinyume na utaratibu. Athani falaisa almuradu minhu nafsu albai wa akhidhi thaman, hayakuwa makusudiwa kwa yule mtu ni nafsi ya kule kumuuza na kuchukua pesa. Bali almuradu alistilau ala alhurri, bali makusudiwa ni kutawalia juu ya mtu muungwana, yani mtu muungwana kumfanya kama mtumwa. Makusudiwa ya hapa sio nisba ya kuuzia na bei kama vile mnapeana maembe. Makusudia ni wewe, maana ni mtu wewe, ni hiyo hali, sio kwamba haipo, ipo leo duniani. Kuna mtu anawafanya wenzake kama vikaragosi hivi, anavifanya anavyotaka yeye, kisa ni uwezo aliopewa. Ndio hii hapa anaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba warajulun baa hurra fa akala thamanahu, ni hiyo kuwatumia watu katika mazingira ya kuwadogosha. Naeleka vizuri, kwa sababu ukichukua kuuziana pengine kutaka kusiwepo, kuuzwa mtu anauzwa kweli 2000 nimemuuza, inawezekana ngumu. Lakini je, hii ya kuuziana kwa sura hii, wamekaa kama watumwa maskini, wanasubiri wewe bosi useme na kila kitu, huna huruma hata moja, kisa wafanyakazi wako. Sheria haitaki hivyo. Huyo ndio mtu pili. Wa thalithu wa huwa dakhilu fi bai'il hurri li'annahu istakhdama bighairi iwadhin, inaingia katika hayo mafumu ya mwanzo, kwa sababu yeye amemtumia pasi na kumlipa. Yeye kakamtumikisha kazi, kafanya kazi, alafu nendeni tutaonana kesho. Wenzako wanajua, unajua hali yake, unajua mtaonana kesho, unajua hali yake ikoje. Yaani aende kwa kafanya kazi tangu asubuhi mpaka saa 10, mnagawana, afu unakuja na lugha ya kije ya hovyo kabisa, unaambia tutaonana kesho. Wakati unakuwa kazi zenyewe za day, maana atakiwa afanye kazi leo apate hela leo akale. Leo unamwambia tutaonana kesho. Anaenda kufanya nini yule? Umemtumikisha pasi na kumlipa ujira wake. Maana yake kama ulikuwa huwezi kumlipa pale kwa pale, hukuwa na sababu ya kumtumikisha. Ungemwacha akatafute riziki kwingine, pengine angepata jioni angeenda kula na wanao. Tunaeleka vizuri hapo? Ndio hiyo aliyokuwa amesema Mtume Muhammad, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum, wa ila al-liqa.
Darud TV, pamoja tuzipandishe imani zetu.